Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Unajua mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga, labda niwaonyeshe kwa sababu wengine wanaweza kufikiri labda huyu dogo ni mtumia tumbo au nilitumwa na upande wa pili.
Okay.
Of course ni kuichafua klabu, lakini kilichonipata kilikuwa ni kitu sahihi.
Kuichafua klabu. Okay.
Binafsi kilikuwa ni kitu sahihi, lakini tuwaambie kwamba bana, yale mambo alifanyaje yalishaisha.
Okay, nadhani makamera kuionyesha hiyo.
Umeshanielewa? Kadi ya wanachama hii hapa. Na kilichonitokea ndugu zangu sio siri kwamba tuko kwenye hiki hapa, mnaelewa? Nilikuwa kwenye harakati za kuipambania klabu ya Yanga kwenye ile mechi ilikuwa kati ya Yanga dhidi ya Al Hilal. Tulikuwa tunaelekea kwenye hamasa kule Kawe, lakini kwa bahati mbaya katika kwenye safari yetu nikapata ajali ya pikipiki. Nilipopata ile ajali, kuna baadhi ya viongozi nilijaribu kuwaendea ambao tulikuwa wote wananifahamu, na sitaki turudi huko kwa sababu tulishayamaliza na wenyewe walishanipigia simu, kila kitu ikawa kimeisha. Na mimi ni mwanachama na ni mwanachama mtiifu na naipenda klabu ya Yanga. Nipo kwenye klabu ya Yanga sio kwa maslahi, nipo kwenye klabu ya Yanga kuhakikisha klabu ya Yanga na kwa mapenzi, na ukiskani hii kadi imeshalipiwa mwaka mzima.
Kwa mapenzi.
Kwa hiyo mimi binafsi niko hapa kuhakikisha klabu ya Yanga leo tunaenda kuonyesha tamasha bora kuwahi kutokea tangu mwaka 1991 nchi hii imepata uhuru. Tunaenda kuonyesha tamasha bora, tamasha bora kwa evidence. Na ukiangalia kule unaona kabisa watu wanaingia kwa utaratibu. Maana yake juzi kwenye tamasha la juzi tumeiona fungulia mbwa, leo tunaona kabisa utaratibu umepangwa, watu wanaingia kwa utaratibu. Na mimi nataka niwahakikishie safari hii tumeshasema ni mchaka mchaka chinja. Na juzi tumesikia viongozi wa klabu ya pili kwa maana ya Manguchiro, tumesikia wanasema Azim Dewji anasema pasina shaka na vyombo vya habari mkuu anasema hajaridhishwa na performance ya klabu ya Simba. Sasa kama wao viongozi wanawatisha mashabiki zao, hivi tukimleta Pacome watakimbia? Maana yake tafsiri yake ni kwamba ndugu zangu, kuna watu waambie, tulishasema Yanga Afrika ndio klabu pekee iliyowekeza, iliyoweka fedha kwa uhalali. Wao waache waendelee na propaganda zao, sisi tunaendelea na nini? Tunaendelea na fakti zetu, na ndio maana tumesema hivi, tunapiga kichwani, tumeshapiga kwenye joint, tumepiga kwenye magoti, tumepiga kwenye mgongo, tumekuta hawa watu ishafika hatua tumeona kama wako sugu, na ndio maana tumesema tunafanyaje sasa hizi tunacheza na mishipa ya fahamu. Ndugu zangu, nataka tuwaambie leo tunaenda kutoa kitchen party. Harusi ni tarehe 16 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9 ndio tutakapojua. Na Jumanne.
Sasa itakuwa Jumanne.
Very good. Na sisi tunasema hivi, whatever itakavyokuwa, iwe Jumamosi, iwe Ijumaa, sisi tunasema hivi, kila siku za wiki ni mikiki mikiki, na tunawaomba hapa katikati kaka, na ila kupa exclusive. Nimesikia kuna rumors wanataka kutengeneza kichaka, maana tarehe 15 mwezi wa 6 watengeneza kichaka. Automatically walifaulu.
Hiyo hata timu uwanjani.
Ili wasete timu uwanjani. Na safari hii nimesikia klabu ya Simba anataka kutengeneza kwa kichaka ili wavuruge tarehe 16 wasije uwanjani. Na mimi nataka niwaambie viongozi wa Yanga, msilete masteward hapa, msifanye kitu chochote, hata kama akibomoa jengo la klabu ya Yanga pale Jangwani, tuwaache kama walivyo, ili mradi waingie kibla, walete timu uwanjani, wasiwe na kisingizio.
Bwana,
Umeshanielewa?
wapinzani wenu wanasema mmewafunga mara 5 mfululizo, lakini sasa hivi huteja basi. Unawaambia nini kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii?
Sasa kama anasema uteja basi, kwa maneno yako unanifurahisha kwa sababu automatically hao watu tarehe 16 maana wanafanyaje? Wanakuja. Nilimsikia msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally alikuwa anasema wao ratiba yao imewabana, lakini end of the day nimemsikia juzi anasema wao ratiba ya tarehe 16 mwezi wa 9 wanaitambua. Sasa kama wanaitambua, tuwaambie tarehe 16 mwezi wa 9 hatuendi kuifunga klabu ya Simba, tunaenda kuiteketeza. Maana yake mpinzani wetu na mtani wetu atakuwa Azam. Simba tunaenda kuiteketeza kama tulivyomteketeza Farao. Tuwaambie ndugu yangu, tunaenda kuipoteza kama tulivyompoteza Firauni. Simba tuwaambie, yani safari hii labda muende klabu bingwa mkafanya vizuri klabu bingwa, lakini kwa hapa ndani tumepanga mkakati, yani tunaenda kuwafanyizia Simba ukatili wa kijinsia.
Okay, hapo hapo umesema kwamba labda hiyo labda Champions League, lakini hapo hapo tuzungumzie kwamba kwa maana katika ligi ya ndani tayari Yanga Afrika tayari na utawala wake.
Ndio.
Lakini pia changamoto ya Yanga ndani ya misimu minne hii mfululizo anashindwa kufanya vizuri sana katika michuano ya kimataifa. Je, unahisi usajili uliofanyika msimu huu unaenda sasa kuifikisha Yanga katika hatua kubwa katika Champions League?
Kama ulimsikiliza rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi kwenye mkutano wa juzi, amethibitisha na amewathibitishia wanachama kwamba ni kweli kimataifa sisi Yanga Afrika tumefanya vibaya, lakini kwa huko nyuma nafikiri msimu huu ulivyokuwa unaisha alizungumza matarajio yake, alisema hivi matarajio makubwa kwa Engineer Hersi, yeye kama rais alisema hatua kubwa ambayo wao safari wametarget ni kuishia hatua ya makundi.
Tukishavuka hatua ya makundi, kitakachobakia hapo itakuwa Mama Jeni bye bye, umwana fute sande salauya mchaka mchaka chinja.